Ladies and gentlemen, chama cha UDA kilifanya kila kitu, kikawanunulia wakazi wa Ol Kalou mattresses, wakanunulia wakazi hao blanketi ili waje kuwapigia kura. Kila mtu akapewa blanketi, kila mtu akapewa mtungi wa gesi na gesi yenyewe ili wapikie. Mitungi ya kuweka maji ikapeanwa, stima ikapeanwa kwa wakazi hao wa Ol Kalou ili wakuje kupigia UDA kura. Kampeni ikaanza, kila mtu akang'ang'ana, ila watu wakaamua. Wakati wa uchaguzi ukafika, watu wote wakasema ya kwamba DCP tosha. Kitu hiki kimemuuma sana Ruto. Ruto amechutama. Na huku upande mwingine John Methu amefurahi kuonekana hero, huku wakati mwingine Gachagua anafurahia, anatabasamu, anasema ya kwamba yeye ndio bingwa kwa sababu chama chake kimetamalaki na kupata ushindi. Kumbuka ya kwamba amefurahi kwa nini? Rigathi Gachagua amefurahi kwa sababu kuna kipindi ambacho alimwambia Rais Ruto ya kwamba atakuja kumfunza siasa, eti one day we will teach him politics, what he said earlier this year, and this is what is happening now. Watu wamefurahi, asilimia kubwa imeenda kwa DCP. Ni ukweli ni kwamba mlima sasa uko katika mzizi wake na mlima wanapenda sana DCP Gachagua, kitu ambacho kinaonyesha kwamba aidha wa watu ambao walikuwa wanampigia upato Ruto wa kuingia kwa grassroots kutafuta kura, jambo ambalo limefanya wao kufeli. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa unapambana, lakini mwisho wa siku ukafeli, kitu ambacho kimeonekana kwa chama cha UDA. Kwa sasa tunasema ya kwamba Ngotho ndio sasa mbunge mpya wa eneo la Ol Kalou.